Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa, karibuni sana, karibuni sana watu wa Mungu kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania, karibuni sana. Tunapotaka kuendelea na kipindi chetu tupige magoti tuombe. Baba wa mbinguni, mfalme wa utukufu, tunakushukuru kwa kipindi hiki. Tunakushukuru kwa sababu umemgusa msikilizaji na umemtia nguvu kuendelea kufuatia masomo haya. Uwe pamoja nasi na utawale wa kipindi hiki, ni katika jina lako Yesu, amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa ya saa 11, leo nimekuletea somo zuri ambalo nimelipatia kichwa kinasema Roho Mtakatifu afafanuliwa zaidi katika maandiko ya Ellen White. Roho Mtakatifu afafanuliwa zaidi katika maandiko ya Ellen White. Lakini kabla ya kuingia katika nukuu hizo ambazo Ellen White amejaribu kudokeza juu ya Roho Mtakatifu, nitaanza na nuru kuu ambayo ni Biblia. Ana Ellen White hajaenda nje ya kile ambacho maandiko yamesema. Katika kitabu cha Yohana 14, Yohana 14 fungu lile la 12 nitasoma, anasema hivi: Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Mimi naenda kwa Baba. Anasema naenda kwa Baba, nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mutazishika amri zangu. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Bwana amewaahidi kwamba wakimuomba atawapa msaidizi mwingine. Anasema anapoondoka zake anakuja tena. Anakuja tena. Sasa endelea kusema hivi, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni bali wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yaani Kristo anasema hata tuache mayatima, anakuja kwetu. Anakuja kwetu kwa njia gani? Kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Kwa njia ya Roho wake Mtakatifu ambaye maandiko ya Ellen White amemtaja kama nafsi ya uzima wake Kristo. Pumzi ya Kristo. Roho wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kwa Kiingereza ametajwa kama Holy Ghost. Sasa yani uzima wa Kristo ama mzimu mtakatifu. Wengi walio hii kauli watapata shida kuisikiliza, lakini ukweli ndio huo. Tuingie moja kwa moja sasa kwenye kile ambacho nimewaahidi kukisema ya kwamba Roho Mtakatifu Ellen White amejaribu kufafanua kwa undani zaidi. Roho Mtakatifu afafanuliwa zaidi na maandiko ya Ellen White. Roho Mtakatifu afafanuliwa zaidi na katika maandiko ya Ellen White. Anasema tulikuwa tunasoma juu ya ile manuscript release namba 14 ukurasa wa 175 juu ya bwana mmoja anaitwa ndugu Chapman na mchungaji Robinson. Huyu mchungaji Robinson anataka kwamba Chapman aelewe juu ya Roho Mtakatifu zaidi ndipo atumwe kwenda kwenye yani kuajiriwa kazini. Sasa hebu tuangalie hichi ambacho kilikuwa kimeandikwa hapa. Anasema hivi: mimi Ellen White katika sura nimepokea barua yako ndugu Chapman yenye tarehe ya June. Katika barua hii unazungumza katika maneno haya: Mchungaji Robinson hataki mimi niondoke, lakini anisihi kwamba niingie katika kazi ya kufanya uinjilisti wa vitabu mpaka wakati kama huu ambapo conference inaweza kuniajiri katika kazi fulani nyingine, lakini anaeleza kwa matumaini kwamba siwezi kutumwa nje. Kupeleka kweli kwa wengine mpaka baadhi ya mada ninazozishikilia zimebadilishwa au kuboreshwa ili kusudi maoni yanayochukuliwa na sisi kama watu yaweze kuwekwa katika utaratibu. Safi. Ananukuu sehemu wazo langu kuhusiana na Roho Mtakatifu kuwa sio Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ni Kristo, lakini malaika Gabrieli na imani yangu kwamba wale 144,000 watakuwa Wayahudi watakaomkiri Yesu kama Masihi. Katika mada zote za msingi niko katika uwiano kamili pamoja na watu wetu, lakini wakati ninapojaribu kile ambacho kinaonekana kwangu kuwa nuru mpya juu ya ukweli, wale walio katika madaraka hakuna hata mmoja ambaye kwa kuonekana amepata kufanya uchunguzi binafsi juu ya jambo hili. Kukataa kuangalia katika Biblia, lakini wananipa jina kama ndugu mwenye mawazo mageni ya Biblia. Iliandikwa na Ellen White kwa ndugu Chapman kutoka Petoskey, Michigan, Juni 11 ya mwaka 1891. Ama utaipata katika manuscript release namba 14 ukurasa wa 175. Yaani huyu bwana Chapman yeye alikuwa ana wazo lake lilikuwa ni kuhusiana na Roho Mtakatifu kwamba sio Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ni Kristo, lakini malaika Gabrieli. Wanudia hapa anasema ili kusudi maoni yanayochukuliwa na sisi kama watu yaweze kuwekwa katika utaratibu safi. Ananukuu sehemu wazo langu kuhusiana na Roho Mtakatifu kuwa sio Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ni Kristo, lakini malaika Gabrieli, na imani yangu kwamba wale 144,000 watakuwa Wayahudi wanaomkiri Yesu kama Masihi. Lakini mada zote za msingi niko katika uwiano kamili pamoja na watu wetu. Roho Mtakatifu urejea katika kuwepo kila mahali kwa Roho wa Kristo anayeitwa Mfariji. Sio muhimu kwenu kujua na kuweza kufahamu kile ambacho Roho Mtakatifu alivyo. Kristo anatuambia sisi kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji na mfariji mwingine, kama tulivyosoma katika kitabu cha Yohana 14 kwamba mfariji na mfariji mwingine ni Roho Mtakatifu ama Holy Ghost, Roho wa kweli ambaye Baba atamtuma kwa jina langu. Yaani anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua kwa maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Hiyo ni Yohana 14:16 hadi 17. Hii inarejelea katika uwepo kila mahali wa Roho Mtakatifu wa Kristo. Japo kuwa Kristo hayupo hapa duniani kimwili, yupo duniani hapa kwa njia ya Roho wake Mtakatifu ambaye alimtoa kama zawadi, kama urithi kwetu. Na tena Yesu Alisema hata bado ni nani kali nayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Yohana 16:12 na 13. Iliandikwa kutoka Petoskey, Michigan, Juni 11 mwaka 1891 na Ellen G. White kwa ndugu Chapman, Manuscript Release namba 14 ukurasa wa 175. Aliandika hivi kumjibu ndugu Chapman juu ya hoja zake. Juu ya hoja zake. Anaendelea kusema hivi katika kitabu cha Manuscript Release namba 14 ya 1081 hadi 1135 na Manuscript Release namba 1084, mjumbe wa Mungu anazungumza pia juu ya Roho Mtakatifu ni nini. Anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, yani combined with humanity, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida ya mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba, naye anasema aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe. Roho Mtakatifu sio mtu mwingine nje ya Kristo. Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe. Ni Kristo mwenyewe akiwa amefanya nini? Akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea, angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Nafikiri nimeshakupatia hii kauli, hii nukuu nimeitoa wapi? Nimeshakupatia kitabu. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, anasema Kristo alituma Roho wake Mtakatifu mwenyewe kuwa mrithi wake duniani baada ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa sababu zifuatazo. Kwa hiyo unapaswa kutambua kwamba Kristo alituma Roho wake Mtakatifu mwenyewe, yani nafsi ya uzima wake, ili aje kwetu kuwa mrithi, kama inavyosema Mithali kwamba niwarithishe mali wale wanipendao. Kwa sababu zifuatazo, naomba nizisome. Sababu namba 1, ubinadamu wake ulizinga uwepo wake wa Roho Mtakatifu, wa Roho wake Mtakatifu kila mahali. Yaani alipokuwa binadamu akiwa yupo Galilaya, Yudea hayupo. Maana yake ubinadamu wake ulizinga uwepo wake wa Roho wake Mtakatifu aliyeko kila mahali. Kwa hiyo ibidi aondoke ili amtume. Mbili, Roho wake Mtakatifu ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Kwa hivyo Roho Mtakatifu amevulishwa nini? Amevulishwa nafsi ya ubinadamu na anajitegemea. Kwa nini? Kwa sababu ubinadamu ulizinga sifa hiyo na kwa sababu za nyongeza zifuatazo. Yaani ubinadamu wake ulizinga zile sifa: kujua yote, kuwa kila mahali, kuwa na enzi zote. Sasa ubinadamu wake ulizinga hizo sifa kwa sababu zifuatazo. Roho wake Mtakatifu alikuwa ni asili ya uzima wake safi wa uungu ambao aliweka kando kwa ajili yetu kama zawadi inayohuisha. Alikuwa bado ni Mungu kamili, lakini hatimaye alikuwa na kitu fulani kilichoitwa ubinadamu ulioongezwa kwa uungu wake. Hivyo aliweka kando hali yake safi ya Mungu tu ya uwepo. Kwa hiyo unapaswa kufahamu mambo ya kwamba Yesu ametoa zawadi kubwa mno kwetu. Lakini bado tu ikiwa muhimu kuweka kando asili yake ya Mungu, ya Roho wake Mtakatifu kwa ajili yetu, ilisaidia katika kusudi la kulipa adhabu kwa mshahara wa dhambi ambao ni mauti ya nini? Ya milele. Maana tunajifunza kwamba mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Kwa hiyo basi ilitakiwa awepo mtu ambaye amekufa milele ili kuwa fidia yetu, maana kuna kitu kiliondoa kwa Kristo milele. Leo Roho wake Mtakatifu hamtumii tena, ametuachia mimi na wewe kama urithi. Narudia, asema hivi, mwana hakuweka kando uungu wake, lakini tu hali yake ya uungu safi pekee. Hiyo ilikuwa ni kafara ndani yake na inayotosha. Kisha alikuwa Mungu kamili aliyeunganishwa pamoja na binadamu kamili. Katika hali hii alikuwa mwana katika upeo mpya, yaani katika nafsi nyingine.
Sasa msichanganye hapo. Na kama tulikwambia kwamba Kristo anafanyiza nafsi mbili, usishangae. Japo nafsi yake nyingine ina mwanzo. Ubinadamu wa Kristo si una mwanzo jamani? Kwani ulikuwepo toka milele? Kwa sababu kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa amevulishwa na ubinadamu wake. Huyo Roho Mtakatifu alifikiriwa kama mfariji mwingine, nafsi nyingine. Na ndiyo maana Ellen White katika mifano mingi humrejea Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu. Kwa hiyo Biblia na Ellen White wako vizuri kabisa, hawajakosea kabisa. Anasema kuposema msaidizi mwingine, ana maana kwamba Kristo ameshatoa Roho wake Mtakatifu kwa ajili yetu. Yeye amebaki akiwa ni mwana katika upeo mpya. Ni Mungu kamili, ni Mungu kamili aliyeunganishwa pamoja na ubinadamu kamili. Kwa hivyo ni mwana katika upeo mpya. Sasa kama ni mwana katika upeo mpya, maana yake tayari hiyo imefanyiza nafsi nyingine. Roho Mtakatifu wa mwana wa Mungu alikuwa amevulishwa, Alikuwa amevulishwa, Alikuwa amevulishwa na ubinadamu wake. Huyo Roho Mtakatifu alifikiriwa kama mfariji mwingine, nafsi nyingine. Ndio maana Ellen White katika vitabu vyake amekuwa akizungumza nafsi nyingine kama, yani amekuwa akizungumza Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu ya uungu. Dhambi ingeweza tu kushindwa kwa nguvu kwa uwezo wa nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Ndio maana amekuwa akizungumza sana, sana swala hilo Ellen White. Kwa hiyo tunapaswa kufahamu mambo haya. Bila kuweka kando kwa kitu fulani milele, hakukuwepo na malipo ya mauti ya milele kwa mshahara wa dhambi ambao ni mauti ya milele. Hivyo kusinge kuwepo na upatanisho, kusinge kuwepo na huruma ya hema takatifu. Mwana aliweka kando hali yake safi ya uungu tu ya kuwa milele ili kulipa adhabu hiyo. Yani mauti ya msalabani, mauti ya hapa duniani, Yesu, ile mauti ya kimwili Yesu aliyokufa isingeweza kulipa kumsaidia mwanadamu kuendelea kukua hai milele. Kwa hiyo siku tatu kaburini hazikutimiza hayo matakwa ya agano la milele. Maana tunajifunza mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo Kristo ameshajitoa Roho wake Mtakatifu kwa ajili yangu na kwa ajili yako ili kutusaidia tuweze nasi kushiriki asili yake ya uungu. Tunagawana gawana. Unawezaje kuingia pale mbinguni kama hujapata Roho Mtakatifu ili kukusaidia kushinda dhambi? Nayo Roho Mtakatifu ni nani kama sio Roho wa Kristo? Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wake Mtakatifu, Roho wa Kristo, alimtuma Roho wa Kristo aliye Aba, yani Baba. Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu. Kwa utakaso wa roho ama nafsi kwa njia ya kufanya kazi kwa Roho Mtakatifu ni kupandikizwa kwa asili ya Kristo kwa mwanadamu. Kwa tumepandikizwa kwa njia ya Roho Mtakatifu wa Kristo, kwa njia ya Roho wake, Roho wa Kristo ama uzima wa Kristo, tumepandikizwa nini? Tumepandikizwa asili ya Kristo kwetu sisi. Hiyo ni katika God's Amazing Grace ukurasa wa 244. Ama manuscript namba 34 ya mwaka 1894. Katika Selected Messages ya kwanza ukurasa wa 226, mjumbe Mungu anasema hivi: Kristo aliwaletea wanaume na wanawake nguvu ili kushinda. Alikuja katika ulimwengu huu katika sura ya mwanadamu, kuishi maisha ya mwanadamu kati ya watu. Alichukua hatari zote za asili ya mwanadamu ili kuthibitishwa na kujaribiwa. Katika ubinadamu wake alikuwa mshirika wa asili ya Mungu. Katika kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alipata katika upeo mpya hadhi ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni kwa namna gani mbingu zimetupenda? Ni kwa namna gani mbingu zimetupenda? Ni kwa namna gani mbingu zimetupenda? Katika kitabu cha Evangelism kurasa wa 617 anasema hivi: mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa tu na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu, ama kwa lugha nyingine Roho wa Kristo, ama kwa lugha nyingine Roho wa mwanawe, ama kwa lugha nyingine uzima wa Kristo, ama kwa lugha nyingine urithi wa Kristo. Kwa hiyo mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa ama kupingwa kwa nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu, Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo. Na hiyo utaipata pia katika Matendo ya Mitume 3 fungu la 26, anasema hivi: nani basi ambaye anatuondoa sisi kutoka katika maovu yetu? Mungu akiisha kumfufua mwanawe Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Kwa hiyo huyo Roho anatuepusha na maovu. Anatuepusha na maovu. Katika Review and Herald ya Agosti 26 ya mwaka 1890 nasema hivi, mjumbe wa Mungu, sababu kwa nini makanisa ni dhaifu na magonjwa na yako tayari kufa ni kwamba adui ameleta mivuto ya asili ya kukatisha tamaa ili kuweka juu ya roho zinazotetemeka. Ametafuta kumfungia Yesu nje kutoka katika upeo wao kama mfariji, kama mmoja anayeshutumu, anayeonya, anayetuadibisha, akisema njia ni hii, ifuateni. Kristo ana nguvu zote za mbinguni na duniani, na anaweza akamtia nguvu yule anayelegea legea na kumweka katika njia sahihi anayekosea. Anaweza kuhuisha kwa ujasiri, kwa tumaini katika Mungu, na ujasiri katika Mungu daima hupelekea katika kuumba ujasiri kati ya ndugu. Hapa tunakuta kwamba adui shetani ametafuta kumfungia Yesu nje ya upeo wetu kama mfariji. Yaani shetani ni mjanja, kupitia fundisho la Trinity, Utatu Mtakatifu, amemfungia Yesu nje. Ndio maana leo watabaki wanaimba, oh, Roho Mtakatifu shuka. Roho hatashuka kamwe, labda watashukiwa na roho wa shetani, kwa sababu maandiko yanasema hivi, kanisa lipo katika hali ya Laodikia, Roho wa Mungu hayupo katikati yao, katikati yake. Kama Roho wa Mungu hayupo, ni nani yupo hapo? Ni shetani. Wamekuwaje Malaodikia? Wamepokea kipaji cha mnyama, wamempokea mnyama ndani ya kanisa, wamempokea Katoliki ndani ya kanisa. Kwa Ukatoliki umeingia kanisani, kipaji cha mnyama, kipaji cha ufalme wa Kirumi umeingia ndani ya kanisa. Sasa unafikiri Roho Mtakatifu atampata kweli? Si ajabu watampata roho wa shetani. Kwa sababu tunajifunza kwamba fundisho la utatu haliweki wazi ya kwamba Kristo alitoa nini mbinguni. Haliweki wazi kwamba Kristo anafanyiza nafsi ngapi. Haliweki wazi. Lenyewe mnasema tu eti kuna Mungu kuna Mungu mmoja, eti Baba, Mwana, Roho, umoja wa nafsi tatu za milele. Wapi ulisoma ati uungu kwamba nafsi zote tatu za uungu ni za milele? Ulisoma wapi? Tunajifunza kwamba ubinadamu wa Kristo una mwanzo, sio wa milele, una mwanzo. Sasa kama una mwanzo, yani mafundisho haya ya Roho Mtakatifu yanachanganya changanya. Kwanza hayaweki wazi ubinadamu wa Kristo. Roho Mtakatifu ameweka kama Mungu mwingine wa tatu nje na roho wa Kristo ama uzima wa Kristo. Kwa hiyo hayaweki wazi, yanachanganya changanya. Yani yanachanganya changanya. Kwa hiyo ukijua mambo hayo kwamba ni michanganyo, utajua kwamba aha, kumbe hiyo ndio tabia ya Wakatoliki, eh?
Kuingiza umizimu ndani ya kanisa, eh? Kwa unapoyaona hayo changamka. Tukavinue vichwa vyetu, maana wokovu upo karibu. Wokovu upo karibu. Roho Mtakatifu, yani maandishi yako wazi kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Yaani maandiko yako wazi. Naomba nisome hapo katika kitabu cha Education ukurasa wa 132, anasema hivi, Mungu ni roho na bado ni nafsi inayoonekana, kwani mwanadamu aliumbwa kwa sura yake. Ukuu wa Mungu kwetu hauchunguziki. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, Zaburi 11 fungu la 4, lakini bado kwa njia ya roho yake yuko kila mahali. Yupo kila nini? Mahali. Yaani hiyo kama sio Kristo, roho wa Kristo. Nani huyo kama sio Kristo? Lakini pia tukisoma kitabu kimoja hapa kinachoitwa soma kitabu kimoja hapa tutagundua kabisa kwamba yani Ellen White na Biblia wako sahihi juu ya hii swala la kumuelezea Roho Mtakatifu. Hili swala la kumuelezea Roho Mtakatifu. Katika Matendo ya Mitume 16 fungu la 7 ndio ujue kwamba mitume waliamini kafara, mitume waliamini uungu. Waliamini katika uungu kuna Baba, lakini kuna Kristo akiwa amefanyiza nafsi ngapi? Mbili. Kristo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine na Kristo baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Na walitambua kwamba ule uungu wake safi ameutoa kwangu na kwako, na ndio Roho wake Mtakatifu. Na hao mitume walitambua kwamba ubinadamu wa Kristo una mwanzo. Na ndio maana tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 fungu la 7 anasema hivi, walipofika kukabili Misia wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Kwa hiyo mitume waliongozwa na Roho wa Yesu, waliongozwa na uzima wa Kristo katika kutenda kazi ya Injili. Na ndio maana hata leo tunatakiwa tumuombe Bwana atupatie Roho wake Mtakatifu kwa kipimo kikubwa. Sio kwamba tunaye, lakini kwa kipimo kidogo. Tunataka tumuombe atupatie Roho Mtakatifu kwa kipimo kikubwa. Kwa hiyo lazima tuyafahamu mambo haya, maana mambo haya ni ya muhimu sana. Mambo haya ni ya muhimu sana, lazima tuyafahamu. Lazima tuyafahamu, maana watu wasipoyafahamu wengi watapotea. Ndio maana tunataka watu wayafahamu mambo haya, wajue. Watu amemzungumzia Roho Mtakatifu vizuri, na hata Biblia imemzungumzia Roho Mtakatifu vizuri. Katika Yohana 14:26 anasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu anakuja kwa jina la Kristo. Maanake hafanyi kazi nje na Kristo, anafanya kazi, yani anafanya majukumu ambayo Kristo anayafanya. Ndio maana anaitwa msaidizi. Yeye Kristo yuko mbinguni akiwa na ile hali ya ubinadamu wake, yani akiwa akiwa hali ya katika hali ya ile ya nani, upeo mpya, yani mwana katika upeo mpya, lakini duniani amemwacha msaidizi wake, Roho wake Mtakatifu, urithi. Maana tunajifunza kwamba mwanadamu anatakiwa afe milele kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Sasa ili tupate fidia, Yesu aliamua kutufia, aliamua kumtoa Roho wake Mtakatifu, aliamua kutoa ule uungu wake safi kwa ajili yetu, atuachie sisi nasi tushiriki asili yake ya uungu, tushiriki tabia yake ya uungu, tuweze kuwa kupata tiketi ya kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Mauti ya msalabani isingeweza kulipa deni. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya. Kwa hiyo lazima katika agano, katika muhusia, katika anayeacha uhusia, kuna kitu kinaitwa urithi. Kuna watu wanaowarithisha. Ameturithisha Roho wake Mtakatifu. Ellen White amemwelezea vizuri kama kwamba ni nafsi, tena nafsi ya uzima wake Kristo. Kwa hiyo hapa amesema Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka atakuja kwa jina lake. Lake nani? Kristo. Kwa hiyo lazima tujue mambo haya. Lazima tujue mambo haya. Lakini pia katika Ufunuo, katika Yohana 16 fungu la 7 anasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli yawafaa mimi, yawafaa ninyi, mimi niondoke. Yani yanawafaa wao, yeye Bwana Yesu Kristo aondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali nikienda zangu nitampeleka kwenu. Ndio maana akasema hivi, naondoka zangu na tena naja kwenu. Anakuja kwetu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Wanaopinga waendelee kupinga, lakini ukweli ndio huo kwamba lazima tuyafahamu mambo haya. Tusipofahamu mambo haya ni kupotea tu. Ni kupotea. Kwa hiyo nafikiri ukweli uko wazi. Ukweli uko wazi juu ya mambo haya, ukweli uko wazi. Ukweli uko wazi. Lakini pia katika kitabu kimoja hapa tamani nikisome ili tuendelee kuweka mambo wazi. Tunapoenda kumalizia, natamani nisome hii kauli, hizi nukuu ambazo nabii aliziandika. Sikiliza kwa makini. Katika Ellen G. White barua ya 7 iliyoandikwa mwaka 1891 akizungumza juu ya Roho Mtakatifu, Ellen White aliandika kwa huyu ndugu Chapman, Roho Mtakatifu ni nini? Kristo anatuambia kwamba Roho Mtakatifu ndiye mfariji, na mfariji ni Roho Mtakatifu, Roho wa kweli ambaye Baba atamtuma kwa jina langu. Yohana 14:26. Nitamuomba Baba naye atakutumia mfariji mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumjui yeye, bali ninyi mnamjua, kwa maana anakaa nanyi naye atakuwa ndani yenu. Hii inamaanisha uwepo wa kila mahali wa Roho wa Kristo anayeitwa mfariji. Roho wa Kristo anaitwa nani? Mfariji. Kwa natamani uelewe jambo hili kwamba Ellen White ameweka wazi kwamba huyo mfariji ni anaitwa msaidizi mwingine, another comforter. Kwa nini asiwe nafsi? Maanake ni nafsi. Lakini pia katika kitabu cha Special Testimonies Series B namba 4 ukurasa wa 23 anasema hivi: wale ambao wanaamini ukweli wanapaswa kukumbuka kwamba wao ni watoto wadogo wa Mungu na kwamba wako chini ya mafunzo yake. Wacha wamshukuru Mungu kwa rehema zake nyingi na kuwa wenye bidii wao kwa wao. Wana Mungu mmoja na Roho mmoja na Roho mmoja. Roho wa Kristo ndiye atakaye leta umoja katika safu zao, Roho wa Kristo. Kwa hivyo Ellen White ameweka wazi Roho Mtakatifu ni nini. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Ukiachana na mafundisho haya ya Roho Mtakatifu yanayosema kwamba Roho Mtakatifu ati yani yamemchanganya kabisa, hata hajazungumza kama ni Roho wa Kristo. Tofauti kabisa. Kwa kuna tofauti kati ya nafsi tatu za uungu na Roho na Utatu Mtakatifu. Usichanganye hapo. Usichanganye hapo. Usichanganye hapo. Kwa hiyo Kwa hiyo ninachotaka nikwambie ni kitu kimoja, ni kwamba unatakiwa kujua kwamba Ellen White ameweka wazi juu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nini. Ellen White ameweka wazi. Kwa hiyo usichanganyikiwe, usichanganyikiwe. Kumbuka somo lilikuwa linasema Roho Mtakatifu afafanuliwa zaidi na maandiko ya Ellen G. White. Nimejaribu kudokezea pia katika Biblia hii kwamba huyo akasema kwamba mbona amemzungumzia Ellen White peke yake, mbona hajasema katika Biblia? Nimekusomea na kusomea pia katika Ellen G. White Review and Herald ya 26 iliyoandikwa Oktoba mwaka 1897, Words of Comfort. Kristo aliwapa wafuasi wake ahadi nzuri kwamba baada ya kupaa kwake angewatumia Roho wake. Yaani huyo Roho wake ni mali yake, ni uzima wake, ni uwepo wake, ni nguvu yake, asili yake, anawatumia wao. Lakini katika Ellen G. White letter namba 2B ya 1892 ya Desemba 23 ya mwaka 1892 to the Brethren at the General Conference, Ellen White aliandika na mnukuu, wakati ananena kwa ulimwengu wote, mwaliko wake wa kuja kwake na kuokolewa, anawaamuru malaika wake wanasema watoe msaada wa kiungu kwa kila nafsi inayomjia yeye kwa toba na huzuni, na yeye huja kibinafsi na Roho wake Mtakatifu katikati ya kanisa lake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kibinafsi, anajitegemea. Kwa nini asiwe nafsi? Ndiyo maana tumeambiwa kwamba mkuu wa nguvu za uovu angeweza tu kuzuiliwa kwa uwezo wa nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, natamani sana hili somo liwe na sehemu zaidi ya moja. Hii leo ni sehemu ya kwanza. Natamani nitakuleta pia sehemu ya pili uweze kujua namna gani Ellen White na Biblia walivyoweka wazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni nini. Wameweka wazi kabisa kwa habari ya Roho Mtakatifu. Wamefafanua wazi zaidi kwamba Roho Mtakatifu ni kitu gani. Ukiachana na mafundisho ya Utatu Mtakatifu ambayo yanatuchanganya, hayaweki wazi kile Yesu alichokitoa mbinguni. Upatanisho umeondoka, kafara imeondolewa. Sanctuary gone, atonement gone. Utatu Mtakatifu ni kipaji cha mnyama. Ellen White anatambua kuna uungu na uungu una nafsi tatu. Na hizo nafsi na katika nafsi hizo kuna nafsi ambayo ina mwanzo, zote sio za milele. Nafsi mojawapo ina mwanzo, ubinadamu wa Kristo una mwanzo. Na katika hiyo nafsi ya Roho Mtakatifu, huyo Roho wa Kristo, huyo Roho wa Kristo ni zawadi ya pekee ambayo tumepewa. Sio roho mwingine, sio Mungu mwingine nje ya Roho wa Kristo. Wengi wamechanganya hapo na wengi watapotea kwa sababu wamepokea kipaji cha mnyama. Huwezi ukapokea kipaji cha mnyama ukabaki salama, atakuchota tu. Wameletewa Jumapili na Mungu wa kuabudiwa Jumapili ambaye ni wa Utatu Mtakatifu. Hata Wasabato nao wamemkubali. Endeleeni kumkubali. Yaani sisi ushauri wetu ni walioko huko, tokeni haraka sana, mtapotea, mtapotea, mtapotea. Mungu anao waaminifu katika makanisa hayo yaliyoasi, na kabla ya mapigo kumwaga watu wote wataitwa. Walio kuko ambao wana roho wa kusoma maandiko wataitwa. Roho wenye roho ya kupenda ukweli wataitwa na watatoka haraka sana, watajitenga na hayo makanisa yaliyoasi na watauchukua ukweli pamoja na masalio. Karibu katika kanisa la saa 11 ili tuweze kuendelea kupeperusha ujumbe huu wa kilio kikuu cha malaika yule wa tatu. Asante sana. Mungu akubariki. Tupige magoti tuombe.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kulisifu jina lako. Asante kwa sababu uko pamoja nasi katika kipindi hiki. Endelea kutubariki. Bariki msikilizaji na mtazamaji aendelee kuwa mvumilivu na kuzidi kufuatia masomo haya ili kwamba akaweze kuelewa kweli yote. Naomba ni katika jina lako Yesu, amina. Asante sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.